Kwa miaka 14 sasa, Henry Obiero amekuwa akizoa maelfu ya fedha kutokana na ufugaji nyuki katika kijiji cha Kochogo, kaunti ya Kisumu. Wenyeji hapa wanamjua kwa jina la utani, mtu wa mafuta, kutokana na bidhaa hizi anazotengeneza kutoka kwa nta ama wax.
I left Nairobi in 1999. Then I came home. Then I met somebody who told me about beekeeping. I got interested in beekeeping, but I didn't have money by then. In fact, I started by using only my strength and little scale I had.
Kabla ya kujitosa kikamilifu katika ufugaji wa nyuki, Obiero alipata mafunzo kutoka kwa shirika moja lisilo la serikali. Ni baada ya hapa alipopata motisha ya kuendelea na ufugaji nyuki na kuboresha anayopata kutoka kwa zao lake. Obiero ana mizinga 68 za nyuki katika sehemu mbalimbali Kisumu. Mfugaji huyu huvuna nta mara tatu kwa mwaka. Yeye hufanya shughuli hii sambamba anapovuna asali. Obiero hupata kilo 500 za nta kwa msimu mmoja.
We have got raw wax, the one we get direct from the combs, and we boil it to make it a wax, and we take it for refining again to get pure wax.
Hata hivyo, kiwango hiki ni kidogo ikilinganishwa na hapo awali.
Before, we were harvesting 3-4 times in a year, but nowadays sometimes it forces us sometimes to harvest only once in a year because of the climatical change.
Kutengeneza mafuta haya yanayojulikana kwa nembo ya Bisa la Injili, Obiero huchanganya nta na mafuta ya alizeti au sunflower oil na kuongeza aloe vera. Mwishowe yeye huongeza moringa na manukato kuipa harufu ya kuvutia. Mafuta haya huwekwa kwenye mikebe hii ya plastiki ya gramu 250 na itakugharimu tu shilingi 150.
This we are using for the skin, and it also helps to cure infected and fresh wound, also the burns.
Manufaa haya ndiyo yamempa ari ya kuwauzia wanunuzi wake. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.